Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo tumwangalie sifa za kiumbe ambaye anaitwa Bayuni. Bayuni ni miongoni mwa watoto wa kambo wa baba Sharifu ama Sultan. Sasa basi, kiumbe huyu kwanza ni miongoni mwa viumbe wakubwa sana. Ni miongoni mwa viumbe wakubwa, lakini ni viumbe wa kafara ya kuchinja ya mnyama wa miguu minne. Kiumbe huyu sifa yake kubwa ni mmiliki wa madini. Bayuni ni anakoo zaidi ya moja na ana watoto zaidi ya watoto 12, na katika kila mtoto wake ana kazi zake na sifa zake, na hili ni kama jeshi lake. Bayuni ni jini ambaye ana uwezo wa kudhihirisha madini au vitu vya kale. Bayuni ana uwezo wa kuvuta namna yeyote ile ambayo wewe unayotaka. Ana uwezo wa kukudhihirishia kitu chochote ambacho wewe unachokitaka, tena ni kwa muda mfupi. Bayuni kuna namna tofauti tofauti za kummiliki. Bayuni sifa zake, anaweza kukaa katika stone, lakini sio stone ni ya maji. Ana uwezo wa kukaa katika fimbo, lakini fimbo hiyo itokane na uasilia wake. Bayuni ana uwezo wa kumweka katika chumba, lakini chumba hicho kisiwe na dirisha, au kama ni dirisha lisiwe linapitisha hewa. Kwa hiyo kwa sasa hivi teknolojia imeendelea, ndio tunaona madirisha ya aluminium. Sasa Bayuni anampenda mmiliki wake awe jasiri, kwa sababu kiumbe huyu ni kiumbe wa kuchinja, lakini anapenda sana kutumia sacrifice au kafara ya miguu minne, mfano kondoo, mbuzi, ng'ombe, kutegemeana na namna ambavyo wewe unavyotaka. Bayuni mwenye uwezo ama ni jini mkubwa sana mwenye uwezo wa kukupa umaarufu, utajiri na mambo mengine yote, kutegemeana na koo yako, historia yake. Kwa mfano, nisikuache hapa, historia yenu ya mababu na mababu, nyinyi ni wafanya biashara aidha wa usafirishaji, basi Bayuni atatembea na asili yako kwamba wewe ni msafirishaji. Atakupangia mali ambazo utakazozipata ufanye jambo moja, mbili, tatu. Bayuni anampenda mwanaume, Bayuni anampenda mwanamke mwenye sifa kemkem. Kwanza, msafi, mtanashati, nadhifu, mwenye hofu na Mungu. Bayuni hawezi kukuomba kitu kisichokuwa cha halali, hawezi kukuomba damu nyingine yoyote wala ya mtu au ya kitu chochote tofauti na wanyama. Bayuni anapenda kadri unavyotaka kupanda ndivyo uchinje. Kwa hiyo anapenda kafara hiyo. Ukitaka kufanya jambo lako chinja. Bayuni ukimchinjia ana uwezo wa kukupa mara mbili ya kwa nguvu za Mungu. Bayuni ni kiumbe mkubwa mrefu mwenye kuvaa mavazi meusi. Bayuni muda wote yeye yuko vitani. Bayuni ana uwezo wa kulipiza kisasi kwa kasi sana. Bayuni ana uwezo wa kukuletea kitu chochote kutoka pahala popote kwa kasi sana. Bayuni kama nilivyosema hapo awali, ana uwezo wa kuvuta madini au vitu vya kale, kitu chochote unachotafuta kwa kasi sana, ila ukikidhi matakwa ya masharti yake. Sasa tutakuja kumwangalia namna gani ya kumuita, namna gani ya kumdhihirisha ili uweze kummiliki. Bayuni anamilikiwa na mtu wa aina yoyote, jinsia yoyote, aliyekuwa na akili timamu. Bayuni ni kiumbe asiyetaka masihara. Bayuni ni kiumbe ambaye hapendi machafu sana. Bayuni ampendi mtu anayejiachia sana, asiyekuwa na heshima na pesa. Wasiliana na mimi, nifuatilie ili mradi uweze kupata update zangu kadri siku ninavyokwenda. Wewe cha kufanya subscribe, then weka high notification ili uweze kupata masomo yangu. Asante.